Mkuta. Sisi tunachokitaka wachezaji wetu wapambane kuipambania nini? Kuipambania timu. Wataongea mwishoni watafanya nini? Watanyamaza. Lakini kikubwa Simba sio timu ya kuisema sema. Simba ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Simba ni materialist team. We just prove by using what practical orientation. That's all.
Bwana, tuzungumzie wewe na Jonathan Sowah. Kwa upande wako unasemaje?
Mimi sijawahi kuwa na shaka na Jonathan Sowah. Mpaka sasa hivi Jonathan Sowah tangu aje Simba amecheza mechi 14. Katika mechi 14 ni mechi mbili tu ambazo hajafunga magoli. Si umeelewa? Mechi ya 15 aliingia dakika 5 ndio kakosa goli. Lakini mechi zote alizocheza zote amefunga magoli. Kwa hiyo kila mechi na mechi za ligi zote, mechi zote kila mechi amefunga nini? Amefunga goli.
Vipi, aendelee kuja au akawie?
Nani?
Mtani. Kwa mpira huu aendelee kuja au akawie?
Mtani. Bahati yao ngoma imesogezwa mbele, ligi inaweza ikasimama mpaka tarehe 13. Na wajue kabisa Diarra ana mechi 5 na vile vile anafungiwa. Wachezaji wote watafungiwa kwa sababu hawana nidhamu, hawana adabu.
Na kwa Simba hii ulioiona?
Na kwa Simba hii hata tuambue mechi kesho, na wanaogopa sasa hivi. Wanaombea dirisha dogo lifunguliwe wafanye usajili, sio wakina Doumbia Doumbia, akili itakaa sawa.
Hawa kina Doumbia.
Kina Doumbia Doumbia kina Koma. Hamna watu mle. Hamna watu.
Bwana, ukimchukua Morris Abraham ukimpeleka kwa upande wa pili, hakuna nani wa kumweka benchi.
Morris Abraham ni sawa sawa na wachezaji watatu wa Yanga. Ni wachezaji watatu wa Yanga.
Kina nani hao?
Kile ni chuma kikalimoto. Yule mchezaji kumbuka hajacheza mpira Tanzania hapa. Kwa mara ya kwanza anacheza mpira ndani ya nini? Tanzania hii akiwa anaitumikia Simba Sports Club. Ile ngoma imetoka Serbia. Umeelewa? Leo ninapozungumzia mwalimu Suleiman Mwalimu ametoka Wydad Casablanca, amecheza mechi ya Manchester City na Wydad Casablanca. Yaani Guardiola anawahimiza wachezaji wake wakabe, "Wewe Gundogan kaba kaba mwalimu huyo." Sasa unafikiri sisi ndio wachezaji wa mchezo mchezo? Si hatuna wachezaji wa mchezo mchezo, wale wachezaji wametoka Ulaya, wamekuja kwa ajili ya kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Ndio maana wamekuja, wale wamekuja kwa special tax kwa ajili ya World, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuleta kombe la nini la klabu bingwa hapa barani Afrika.
Bwana, kwa kulimalizia, jana niwashuhudia Experience wakitoa sare. Simba Sports Club wanaendelea kwa mwenendo kama hivi unavyoona. Pengine hizi kuna tochi ya kijani ambayo mnatoa kwenye mwenendo mzima wa kundi lenu la klabu bingwa barani Afrika.
Wote I told Simba fans. Sawa eh? Kwamba sisi ndio timu ambayo tunavunja falme za timu kubwa zote. Si umeelewa? Sisi 2003 tumevunja falme ya Zamalek ya Misri. Si umeelewa? Tumevunja Zamalek nani falme ya Zamalek ya Misri. 96 tumevunja falme ya Santosi ya South Africa. Si umeelewa? Tumevunja falme za nani? Za Wydad Casablanca. Wydad Casablanca mnamuona kwenye klabu bingwa sasa hivi?
Hayupo.
Nani kavunja ufalme wa Wydad Casablanca? Ni Simba Sports Club. Na huyu Experience di Tunis. Nao tunaenda kuvunja ufalme wao. Haendi robo finali msimu huu. Haendi msimu huu.
Neno moja kwa watani kwa kumalizia, kesho anacheza.
Yaani wajiandae sana. Yaani wajiandae sana.
Kweli kweli. Mabeki wetu watatu wakati wana magoli mengi kweli kweli. Wilson Nangu ana magoli mawili, moja kwenye Champions League, moja kwenye ligi kuu ya NBC. Inspector Karaboue Chamou ana goli moja, moja mawili, nikumbusheni, ana goli moja. Rushine De Reuck ana magoli mawili. Rushine De Reuck ana magoli mengi kuliko washambuliaji wengi wa ligi kuu ya Tanzania. Hivyo hivyo kwa Wilson Nangu ana magoli mengi kuliko washambuliaji wengi katika ligi kuu ya Tanzania. Hii inaonyesha ni kwa namna gani silaha hii ambayo tuliichukua kutoka JKT iko timamu kwenye kuitumikia Simba Sports.
Ndio tuseme bahati njema kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Leo tulikuwa ugenini nyumbani. Ugenini kitaratibu na kikanuni, lakini nyumbani kwa maana ya wingi wetu, lakini nyumbani kwa maana ya kufungua bismillah matumizi ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kila kitu kimekwenda vizuri, na nichukue nafasi hii kuwashukuru mashabiki wote wa Simba Sports ambao wamekuja uwanjani hii leo kuja kutusapoti. Nilikuwa napata hofu sana wangetuacha peke yetu, tungejisikia unyonge. Na kama haitoshi, JKT wana vijana wao fulani hivi Ambao huwa wanapiga mangoma sana. Leo nadhani hawajaja. Sasa nikawa nawaza majukwaani wakitawala wale vijana wa JKT wamenyoa vipara, wanacheza na kushangilia muda wote. Sisi tungekaa kinyonge katika ardhi yetu, tungejisikia unyonge. Lakini washabiki wetu wamekuja kwa wingi na tulitoa agizo waje na mangoma yale makubwa makubwa, wamekuja nayo na tumeikamata Meja Isamuhyo, tumefurahi. Ni wapongeze mashabiki wote ambao wamekuja uwanjani na utaratibu ambao wameutumia kuja uwanjani. Wengi wametumia utaratibu wa kukodisha magari na kuja kwa pamoja, kwa sababu logistics za usafiri kwa huku Mbweni Ushuani ni changamoto kidogo. Huku Mbweni kila mtu ana gari lake, kwa hiyo daladala ni changamoto. Daladala zinapita kule Bunju, kule Bunju B, si Bunju A huko.
Kwa kina Latifa.
Latifa unaona huko unakaa mbali mama, lakini leo unaserereka, si ndio? Daladala zinapita huko kule, inabidi uchukue tena boda Magengeni, uchukue bodaboda nyingine tena uje mpaka huko.
Magengeni.
Sasa walichokifanya mashabiki wa Simba ni kwamba wametengeneza kwa utaratibu kila tawi, kila kundi wanachangisha nauli zao, wanakuja uwanjani, gari inapaki hapo, ikiisha mnaingia kwenye magari yenu, mnarudi mjini. Na mechi zinazokuja ambazo sisi tutakuwa nyumbani hapa Meja Isamuhyo, waje kwa mtindo huo huo, tuendelee kuiunga mkono Simba yetu. Huu ni mwaka wetu.
Pantev mechi yake ya kwanza ya ligi.
Ya, bila shaka kuna ujumbe ameupata kupitia mechi hii. Ujumbe wenyewe ni kwamba hii ligi ni ngumu kweli kweli. Hawa JKT Tanzania kwa namna ambavyo wameonyesha kiwango bora hii leo, bila shaka mwalimu ana kazi kubwa ya kuendelea kuboresha vijana wake, kwa sababu kitu kizuri ukianza na ugumu inakufungua zaidi ya akili, ufanye maandalizi makubwa zaidi, kwa sababu kunakoelekea unaamini patakuwa pagumu. Lakini ukianza na mchekechekea, unampiga mtu bao 4 bao 5, psychological unakwenda kuamini ya kwamba ligi ya Tanzania kumbe ni mseleleko namna hii. Lakini ukianza na watu chuma namna hawa kama JKT, bila shaka mwalimu kuna homework kubwa ambayo ameipata hapa na anakwenda kuifanyia kazi. Kuifanyia kwake kazi ni faida kubwa kwa maendeleo ya Simba Sports Club.
Kuhusiana na kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michuano ya kimataifa, bado mko pale pale.
Sisi tunatumia Benjamin Mkapa, nowhere to go. Mechi zetu za nyumbani zitakuwa Benjamin Mkapa.
Wenzenu wamevuka maji, wanasema wanasafisha,
Sasa sisi
mtabaki wenyewe.
ewa, kimsingi lazima mtambue kwamba Benjamin Mkapa is not for everyone. Benjamin Mkapa is for Simba Sports Club. Ule uwanja umetengenezwa kwa ajili yetu. Ule uwanja sisi ndio tunajua kuutumia. Ule uwanja sisi ndio wenye miliki nao, na sisi.